Kiongozi wa chama cha NARC Mheshimiwa Mama Martha Karua, hauna haya, hauna aibu kabisa kabisa, wewe hauna aibu kabisa kabisa. Unasimama unatuambia ati mwaka wa 2027 ati na wewe pia utakuwa kwa debe na wewe unataka kuwania urais. Mama Martha Karua, mimi nakuuliza swali. Mama Martha Karua, mimi nakuuliza swali. Mbona mumeangalia mumeona Wakenya hawana maarifa yote ama hakuna mtu yote anaweza kukuuliza swali? Sisi tunakuuliza kama Wakenya, wewe ndio ulikuwa running mate kwa Mheshimiwa Papa Raila Amolo Odinga, wewe ndio ulikuwa running mate. Ile shule mahali ulifutia kura, imagine makasini zako wako huko, relative zako wote wako huko, mandugu zako wote wako huko, mpaka nyanya yako ako hapa. Ni kura ngapi tulipata sisi kama wanaazimio? Kumbuka mwaka wa 2002 Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi alisimama kiti ya urais hapa Kenya, na huyu alikuwa running mate wake alikuwa anaitwa Jeremiah Kioni. Jeremiah Kioni, mimi nawauliza ya hata yeye pia kuna marelative mandugu zake makasini zake mpaka mandugu zake wote walikuwa huko. Tulikuwa tunauliza ile shule inaitwa Ndaragwa Primary School mpaka bibi yake ako hapo. Imagine tunataka mtuelezee, mtuambie ni kura ngapi Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi alisimama. Kama wewe Jeremiah Kioni unasimama unaanza kuelekea kuambia Wakenya ati mtasapoti Mheshimiwa Bwana Fred Matiang'i. Mimi nawapea hiyo mfano mbili peke yake, mwelezee wa Kenya. Wewe mama Martha Karua ndio ulikuwa running mate. Raila Amolo Odinga alipata kura Njabini Primary School ngapi? Wewe Jeremiah Kioni mwaka wa 2002 wewe ndio ulikuwa running mate wa Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi. Ile shule inaitwa Ndaragwa Primary School. Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi alipata kura ngapi kutoka hapo? Imagine hapo kuna ndugu yako, kuna bibi ya ndugu yako, marelative wenu wote mulipatia nani kura? Halafu saa hii mnaanza kusimama, mnaanza kudanganya Wakenya, mnaanza kutuambia eti msimamishe Mheshimiwa Bwana Fred Matiang'i ati aende kuwa rais mwaka wa 2027. Mimi nawauliza kama Mkenya, mimi nawauliza kama Mkenya, sijui kama kuna Mkenya anaangalia hiyo maneno. Hiyo ni historia tunatoka kutoka nyuma, tunajua sisi kama Wakenya. Halafu saa hii mnasimama, mnaanza kudanganya Wakenya, mnaanza kusema ati wewe Mheshimiwa Bwana Fred Matiang'i, wewe ndio utasimama mwaka wa 2027. Tutawaamini namna gani? Tutawaamini namna gani ikiwa mandugu zetu wamesimama wawili, Papa Raila Amolo Odinga, hatukuona kura yeyote kutoka Mlima Kenya? Saa hii mnatuambia, mnasema ati Mheshimiwa Bwana Fred Matiang'i ati tuko na uhakika mtaenda kumsupport 2027. Mimi kwa maoni yangu kama Mkenya, nyinyi ni watapeli na nyinyi ni waongo na nyinyi ni watu waovu. Kwa hivyo hamuaminiki na Wakenya hata kidogo. Na mahali popote mtaenda kusupport, msikuje mkapiga hesabu mkafikiria Wakenya wote tutaenda hapo. Wakenya watawepa kwa sababu ya ile mambo ya ukabila mko naye, mambo ya ile unafiki mko naye, mambo ya ile utumbavu nyinyi mko naye. Hatuwezi kuwaamini nyinyi. Ndio maana tunasema sisi, ndio maana tunasema sisi na kuambia, hata mkilia, hata mkitoa maoni, hata mkisema vile mtasema, hata mkilia vile mtalia, hata mkiinua miguu juu, hata mkiambia manyanya zenu wainue miguu juu, Mheshimiwa William Samoei Ruto kumtoa mwaka wa 2027 haitawezekana na haitakuwa, na mtashangaa sana, ndiye anaenda kupita na 70% kama Wakenya wengi hawajui, kwa sababu ya utumbavu yenu, kwa sababu ya yale maneno mnatendea Wakenya mabaya. Wakenya saa hii wamekasirika na nyinyi kwa sababu mnadanganya Wakenya mchana peupe. Na sasa hivi vile tumesafika, hatuwezi kubali, hatuwezi kubali mdanganye Wakenya. Nyinyi mwende mupeleke mswada parliament, muende mupeleke mswada parliament. Moses Masika Wetangula ako hapo apitise mswada, mutafute nchi yenu, muende kudanganya wale watu wajinga, muende kudanganya wale watu waovu, kwa maana tumesawajua sisi hatuwataki na hakuna siku tutataka nyinyi. Nyinyi ni waovu kabisa. Nyinyi ni wakora na nyinyi ndio mnadanganya Wakenya wengine. Hatutakubali raundi, my friend. Raundi tuko macho.
Raundi hii tuko macho. Hiyo serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, mtu anasimama, "Oh, hii serikali ni mbaya." Hiyo serikali tutabeba mawe na tutailinda mpaka Mheshimiwa William Samoei Ruto to make sure mwaka wa 2027 amerudia hii kiti kwa sababu yenu.